Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV, habari za muda huu, habari za saa hizi. Alhamdulillahi ala kuli hal, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Na ni siku nyingine tena Allah tabaraka wa taala anatujalia tunaingia ndani ya chaneli yetu hii katika kuendeleza yale mazuri ambayo yatatunufaisha katika dunia yetu na akhera yetu. Naam, lakini kabla ya kuingia katika maudhui nitoe shukurani za dhati kwa wale ambao wanafuatilia vipindi vyetu hivi ama darasa zetu ama maudhui yetu katika chaneli hii pendwa ya Abu Imran Online TV. Niseme jazakumullahu khaira, Allah akulipeni kila la khairi. Lakini pia bila kusahau tusiache kusubscribe biidhnillahi tabaraka wa taala, ili tuendelee kupata yale mazuri ambayo yatatunufaisha katika maisha yetu ya dunia, lakini maisha yetu ya akhira kadhalika. Naam, ndugu zangu, maudhui yetu ya leo tutazungumzia anapozaliwa mtoto mfanyie mambo yafuatayo. Anapozaliwa mtoto basi mfanyie mambo yafuatayo. Tunafahamu sheria yetu ya dini ya Kiislamu imeweka taratibu, anapozaliwa mtoto kuna mambo yatakikana tumfanyie, lakini maasafin shadidi, wakati mwingine baadhi yetu tunafeli, tunamfanyia mambo ambayo yako kinyume na yale ambayo tumeelekezwa na Allah jalla jalalu, lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, jambo la kwanza kabisa anapozaliwa mtoto inatakiwa umfanyie al-adhan fi udhuni al-maulud, ni kumwadhinia mtoto katika sikio lake. Wa min sunani allati yanbaghi lilmuslim an ya'mal biha, na katika suna ambayo anahitajika Muislamu kufanya anapozaliwa mtoto, al-adhan fi udhuni al-maulud, ni kumwadhinia mtoto katika sikio lake. Na hii imekuja katika sunna ya Mtume Muhammad katika hadithi ya Rafi anasema raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu anasimulia anasema alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhana fi udhuni al-Hasan ibn Ali hina waladatuhu Fatima bisalah. Sahaba huyu anasema kwamba alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwadhinia Hasan ibn Ali pale alipozaliwa na mama yake Fatima, alimwadhinia adhana kama ya swala. Kwa hivyo kitu kinachotakiwa ndugu yangu, ukishabarikiwa, ukisha pewa neema ya mtoto tu na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, akishazaliwa, basi kitu cha kwanza inatakiwa ufanye ni hiki hapa, kumwadhinia katika sikio lake. Qala an-Nawawi rahimahullah, qala jamaa min ashabina yustahabu an yu'adhdhin fi udhunihi al-yumna wa yuqimu fi udhunihi al-yusra. Imam Nawawi anasema inafaa kumwadhinia mtoto pale anapozaliwa katika sikio lake la kulia, lakini katika sikio lake la kushoto inatakiwa ukimu swala, yani unaadhini adhana katika sikio la kulia, lakini sikio la kushoto unakimu swala. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim anasema rahimahullah, wa sirru ta'dhin wallahu alam, lakini pia siri ya kumwadhinia mtoto Mwenyezi Mungu anajua, ay yakuna awwal man yaqra'u sam'u al-insan kalimatuhu almutadhammina likibriyai rabbu wa adhamatihi. Hii Ibn al-Qayyim anasema hii ni kwamba kumwadhinia ama kufanya ile iqama katika masikio yake, basi hii ni kwamba ni inatakiwa kuonyesha shiar kwamba mtoto atakuwa kitu cha kwanza atakachoweza kukisikia ni adhana, maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ambayo yanaambatana na ukubwa wa Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia wa shahadatu allati awwalu ma yudkhalu biha fil Islam, lakini pia maneno ambayo yatakuwa ya kwanza kuyasikia yeye ni shahada ambayo ndiyo jambo kubwa ambalo linamuingiza mtu katika Uislamu. Fakana dhalika katalqinu lahu shi'arul Islam, na hiyo inakuwa sasa ni kumtamkisha yule mtoto, yani kumsikilizisha katika masikio yake nembo ama alama ya dini ya Kiislamu.
Inda dukhulihi, wakati anazaliwa, ila dunia, duniani, kama yulakinu kalimata tauhidi inda khurujihi minha, ni kama vile pia anapotamkishwa kalimatu tauhidi, yani neno la tauhidi pale anapokuwa yupo katika sakaratul maut. Kwa hivyo hii ndiyo hikma wanazuoni wanasema ya kumwadhinia mtoto pale anapozaliwa tu. Hilo ni jambo la kwanza la kumfanyia mtoto. Lakini jambo la pili, wa minas sunani allati yanbaghi lilmuslimi al-amal biha sunnati tahnik, ni sunnati tahnik. Na wa tahnik, ndugu zangu, huwa an tamda at-tamru thumma tudallikuhu bihanaki as-sabi fi dakhil fami, ni kuchukua ile tende tamru, yani hii tamru unaichukua alafu unailainisha, na baada ya kulainisha utampatia yule mtoto kidogo katika ndani ya mdomo wake. Hii imekuja kama hivyo. Abu Musa al-Ash'ari anasema katika hadithi hii, anasema wulida li ghulamun, alizaliwa kijana. Fa ataitu bihi nabii sallallahu alaihi wasallam fasamahu Ibrahim, nikampelekea mtoto huyo aliyezaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Ibrahim, fahanakahu Mtume sallallahu alaihi wasallam bitamra, aka ilainisha ile tende Mtume sallallahu alaihi wasallam na akampatia yule mtoto, wadaa lahu bilbaraka, na akamwombea baraka yule mtoto. Kwa hivyo kitu cha pili unachotakiwa kufanya kama kuna tende tamru imezungumziwa hapa. Tamru ni tende iliyowiva, unailainisha ile halafu unamlambisha kijana yule akiwa tayari amekwisha kuzaliwa, na pia unamwombea baraka na rehema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia imekuja katika athari ya hadithi an Asma binti Abi Bakar anasema indama waladat Abdullah ibn Zubair, alipozaliwa Abdullah ibn Zubair, ataitu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fawadatuhu fi hijrihi. Anasema Asma alipozaliwa Abdullah ibn Zubair alimpeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akambeba akampakata yule Abdullah akiwa ni mchanga kabisa. Thumma daa bitamra, kisha Mtume akaita tende, akaile tende, famadaaha, akailainisha, kisha akaiweka katika kinywa cha yule Abdullah. Fakana awwalu shay'in dakhala jawfahu riku Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thumma hanakahu bitamr thumma daa lahu wa baraka alayhi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlainishia ile tende akampatia, lakini pia akamwombea baraka yule Abdullah ibn Zubair. Hili ni jambo la pili linalotakikana kufanyika pale unapobarikiwa kupata mtoto. Lakini wanazuoni wanasema, Ibn al-Hajar anasema wa aulahu tamru, kitu bora cha kumpatia mtoto akiwa mchanga ni tende ile iliyokuwa imeiva. Lakini fa illam yatayassar faratab, basi ukikosa tende iliyoiva basi ni tende mbichi, ratab, tende mbichi. Wa illa fa shay'un, kama ukikosa hiyo fa shay'un halu, basi ukikosa hata hiyo tende mbichi, tende iliyoiva umekosa, basi mlambisha hata kitu chochote kile ambacho ni kitamu. Wa asalu nahlul al aula min ghairi, na asali ya nyuki ni bora zaidi kuliko vingine. Haya ni maneno ya Ibn al-Hajar. Naam, tunaendelea. Jambo la tatu ambalo inatakikana kumfanyia mtoto ni tasmiyatul maulud, ni kumuita jina, kumuita jina yule mtoto. Na jina hapa inategemea, yaweza kuwa ukamuita ile siku ya kwanza tu baada ya kumwadhinia na kumpatia jina, au unaweza ukachelewesha mpaka siku ya saba ndipo utamuita jina. Katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abi Daud, ambayo hadithi imepokelewa na Abu Daud, inasema innakum tud'auna yawmal qiyama biasma'ikum wa asma'a abaikum. Siku ya Kiyama, ndugu zangu wapendwa watazamaji, kila mtu ataitwa kwa jina lake na kwa jina la baba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa ahsinu asma'akum, basi waiteni watoto wenu basi fanyeni yawe mazuri majina yenu, yani watoto wenu waiteni majina yalokuwa mazuri. Tuwaite watoto wetu majina yalokuwa mazuri.
Waqala alayhi salatu wasalam, na Mtume akasema, inna ahabba asmaikum ila Allahi Abdullah wa Abdurrahman, na majina ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala ni majina ya Abdullah na Abdurrahman. Tuwapendelee kuwaita watoto wetu majina haya Abdullah au Abdurrahman, haya yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika riwaya nyingine, tasammu bismil anbiya, waiteni watoto wenu japo majina ya manabii. Wahabul asma ila Allah, lakini majina yanayopendeza kwa Allah Abdullah wa Abdurrahman, ni Abdullah na Abdurrahman. Kwa hivyo ndugu zangu, unapobarikiwa mtoto umeshamfanyia adhana, umeshamwadhinia kila kitu, umeshamfanyia tahnik, umeshamlambisha tende. Kwa hivyo inatakiwa pale kama unamuita jina basi muite jina lilokuwa zuri, kwa sababu inna lil asma atharun, majina yana athari ndugu zangu. Kwa hivyo tusiwaite watoto wetu majina yaliokuwa mabaya, tuwaite majina yaliokuwa mazuri. Na jambo la nne ambalo la tatu linalotakikana kufanyika, al-aqiqa, ni kumfanyia akika mtoto pale anapokuwa tayari ameshaingia katika dunia hii, inatakiwa kumfanyia hakika. Thumma ba'da dhalika yanbaghi lilmuslim an yaqa an waladihi wa hiya sunna wa yara ba'dhu ulama wujubiha. Baadhi ya wanazuoni pia wanaona hii hakika ni kitu cha wajibu kumfanyia mtoto wako hakika. Minal ghulami shatani, mtoto wa kiume anatakiwa afanyiwe hakika, yani achinjiwe wanyama wawili. Hakika bimaana annasika ni kichinjo, ndo maana yake ya hakika. Wa anil jaria, na kwa mwanamke shatan ni mbuzi mmoja. Katika hadithi iliyokuja katika athar inakuja baadhi ya faida za hakika. Inna laha atharan fi tanshiati tifli, inaleta athari katika makuzi ya mtoto yanakuwa ni mazuri. Innaha shukran lillahi azza wa jalla, lakini pia ni shukurani kwa Allah tabaraka wa taala. Ala ma an'ama bihi min ni'mati walad amil aulad, kwa neema ya Mwenyezi Mungu ni unashukuru pale, unachinja kwa ajili ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema aliyokupatia mtoto au watoto. Lakini pia innaha tashmilu dhakar wal untha, na hiyo pia inajumuisha mtoto wa kiume na wa kike kuchinjiwa wanyama, kama fi hadithi, katika imepokelewa katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anil aqiqa, kuhusiana na hakika aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anil ghulami shatan, mtoto wa kiume ni mbuzi wawili, lakini wa kike ni mbuzi mmoja. Lakini imekuja katika wahia bimanzilati nusuki, nayo hiyo kichinjo ni kichinjo ambacho inda ahli ilmi wanasema ni kama ni sheria yake ni vile vile kama ilivyo kichinjo cha Eidul Adha na vingine. Fala yajuzu fiha arja, haitakiwi mbuzi yule awe ni mgonjwa mgonjwa au asiwe kilema, asiwe amevunjika, asiwe na aibu ya wazi, asiwe mgonjwa sana, asiwe mwenye kuonekana aibu yake. Inatakiwa awe yuko vizuri, mnene, mwenye afya nzuri, ndiye anayetakiwa kufanyika kwenye hakika hiyo ama kuchinjwa. Lakini pia wa min sunani allati hatha alaiha an-nabi sallallahu alaihi wasallam halqu ra'si, na katika suna ambayo pia ameisisitiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumnyoa mtoto nywele. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim anasema halqu ra'si as-sabi' inda al-aqiqa fa inna al-ulama kanu yastahibbuna dhalik, wanazuoni walikuwa wanaifanya hiyo ikuwa ni sunna, ni sunna ambayo ni jambo ambalo linatakiwa lifanyike kwa watoto kunyolewa nywele. Imekuja katika hadithi ya Ali radhiallahu anhu, aqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Hasan bishatan wa qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia hakika Hasan na akasema, ya Fatima, ewe Fatima, ehliki ra'sahu, mnyoe nywele zake huyo Hasan, watasaddaqi, na utoe sadaka, bizinati sha'rihi fidda, kwa uzito wa nywele zake ulinganishe na ule uzito utoe yani gharama yake ambayo ni fedha. Qalat fawazanathu, Fatima anasema Aisha, Fatima anasema fawazanatuhu, nikaenda kupima nywele zake, fakana waznuhu dirhaman au baadhu dirham, na ikawa uzito wake ni dirham moja au baadhi ya dirham. Yani hapa kinachozungumziwa hapa, zile nywele utaenda kuzipima, zikitoka uzani Wa kilogramu 1 utafananisha ni shilingi ngapi ile kilogramu 1 kwa gharama ya fedha, utatoa ile kisha utafanyaje? Utatoa sadaka kwa ajili ya kijana wako. Lakini jambo la nne na la mwisho, arradhaa, ni kumnyonyesha mtoto. Thumma yanbaghi lil umm biirdha'i almaulud, inatakiwa kwa mama kumnyonyesha mtoto wake. Waradhaa tabi'i min al-ummi lahu atharun kabir, lakini pia kumnyonyesha, yani mtoto kumnyonyesha mama yake mwenyewe akapata maziwa ya mama yake mwenyewe alomzaa, basi hii ina athari na katika makuzi yake na katika siha ya mtoto, afya ya mtoto inakuwa ni bora zaidi kuliko kupata maziwa ya aina nyingine. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini, na wale ambao wazazi waliobarikiwa watoto, waliokuwa na watoto wamezaa watoto wao, basi inatakiwa wawanyonyeshe muda wa miaka 2 kamili, muda wa miaka 2 kamili. Man arada an yutimma radhaa, kwa yule anayetaka kutimiza radhaa, yani kunyonyesha kuliko kamili na kwenye kuwa na afya nzuri, basi ni miaka 2 kwa yule anayetaka. Haya ndugu zangu, kwa uchache ndiyo yanayotakiwa tuyafuate na tuyafanye pale wanapozaliwa watoto wetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Nadhani utakuwa umepata chochote kitu hapo biidhnillahi tabaraka wa taala. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia yaliyo mazuri na kuyafanyia kazi. Na kufikia hapa tumefika tamati ya maudhui hii. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah.